Katika kijiji cha Vuyika, eneo bunge la Lugari, baada ya mwili wa mwanafunzi wa mwaka wa nne kutoka chuo kikuu cha Alupe kupatikana akiwa ameuliwa ndani ya chumba cha burudani katika soko la Mbande. Mshukiwa wa mauaji hayo anaripotiwa kutoroka. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake, baba mzazi wa marehemu Sivanos Kiliswa amesema familia yake imekumbwa na msiba wa pili kwa muda mfupi baada ya kumpoteza mke wake wiki 2 zilizopita. Ameeleza kuwa mwanawe aliondoka saa 10 jioni kuelekea sokoni lakini hakurudi, na baadaye familia ilifahamishwa kuhusiana na kifo chake. Chifu wa eneo hilo Alex Koricho amesema uchunguzi wa kina umeanzishwa na ametoa wito kwa wamiliki wa maeneo ya burudani na vyumba vya kulala kuwa makini na wageni wao kwa kuweka rekodi sahihi ya kila mgeni anayefika.
Hii maafa isimamie tu hapo. Na mtoto wangu nimeng'ang'ana na yeye paka mashemeji zangu kutoka Butobo wamenisaidia. Upande upande majirani wamenisaidia. Wamenisaidia mtoto anaendesha masomo yake. University Alupe. Alupe. Mwaka kesho hii mwezi wa 4 mtoto alikuwa anatoka. Nimetumika yenye napata kitoko paka hata nimekaa maskini paka nachekelewa naongelewa mambo yenye hata si mimi si maskini. Lakini shetani alinisumbua maisha yangu miaka mingi. Up to now mama nimesika ndio huyu 42 years. Kifo ya mapema ni mbaya sana.
Tumepiga simu mpaka kitu saa 7 ya usiku, simu iko off. Ukipiga off, ukipiga hiyo kijana off. Mimi asubuhi nimeamka nikasema waje niende huko kazini. Kufikia saa 4 hivi maybe anaweza kuwa amekuja juu huwa anapenda kuenda kutembelea wageni wake kama wakina shosho. Tukajua tu maybe ameenda kwa shosho kutembea. Tumengoja, niko kazini, wananipigia simu ati hey, sister yako ameuawa. Ako hapa Mbande amechinjwa. Sasa mimi ndo nimetoka huko kuenda Mbande nikampata yenyewe wamemchinja huku hivi.
Wito wetu kwa serikali, ningeomba unajua kuna vitu inatendekanga kama hii na msipofuatilia wanasema tu uchunguzi utafanyika, uchunguzi utafanyika. Sisi tungeomba kama serikali itusaidie uchunguzi ifanyike, tujue ni nini yenye imetendeka, nani mwenye ameua huyu mtoto. Haki ya mtoto, tunataka haki ya mtoto, haki ya mtoto itendeke.
Uchunguzi unaendelea, lakini kitu ambacho nimeona yenye serikali itafuatilia alafu tupate mwenye amefanya hii kitendo. Huyu customer alituma pesa, akilipa pesa ya kulipia chumba, alilipa pesa na kwa till.
Na chama cha Safina kimeingia katika sura